Nimesikitishwa na matukio ambalo limetokea jana majira ya saa 4, saa 3 usiku, aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Same Bwana Yusto Mapande kuvamiwa na watu wasiofahamika na kuanza kumshambulia kwa mapanga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu bado uhai wake upo, lakini amejeruhiwa na hayo mapanga. Ili jambo kwa sababu jeshi la polisi wanaendelea kulifanyia kazi, basi niombe tu waifanye kazi hii vizuri na tuweze kuwapata hawa watu ili sasa wahojiwe na kuchukuliwa hatua zingine za kisheria. Niwahakikishie kwamba serikali iko kazini na tutahakikisha hawa watu ambao wamehusika na tukio hili wanakamatwa na wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo waombe sana wakazi wa Same, waombe sana. Tunaelekea kipindi cha uchaguzi, tunahitaji kuwa na amani na utulivu. Niwaombe jeshi langu la polisi liendelee kufanya operation kubwa sana kwenye maeneo yote ya wilaya ya Same. Lakini kubaini vikundi ambavyo ni vya kihalifu na kuvichukulia hatua. Tunahitaji amani Same, wana Same waendelee kufanya kazi zao kwa utulivu. Lakini pia niwaombe wakazi wa Same wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari wanapotembea huko mitaani, lakini kunywa kupita kiasi, warudi majumbani kwao mapema. Kama hakuna kitu cha kukufanya wewe kukaa mjini, rudi nyumbani kakae na familia yako.